We, wende wapi? Rudi hapa haraka. Wende wapi?
Nenda shule mama.
Hiyo shule ulijengewa wewe? Nenda shule mama. Umefanya kazi zako kundani?
Mama, mimi nishamaliza.
Mama nini? Rudi ndani kule ukafanya kazi zako.
Lakini mama, si nishamaliza.
We! Hujaosha vyombo, hujafagia, nenda shule. Tena uendi huko shule bako wasema. Nani alikuweka shule uende shule hapa? Wewe ni mtu wa kuosha vyombo huko ndani. Ingia ndani ukoshe vyombo.
Mama la.
Nenda! Zipora. Zipora. Zuu mwanangu.
Abe mama.
Mbona mwachelewa?
Uko tayari mama?
Hasani yuko wapi?
Kaka bado anajitayarisha.
Haya haya, toka toka toka.
Shikamoo mama.
Bawachelewa tu, utaenda shule saa ngapi?
Nipo tayari mama.
Mwite Hasani haraka.
Hasani.
Naam.
Fanya haraka.
Shikamoo mama.
Bani mwachelewa tu, mwachelewa, mtaenda shule saa ngapi sasa? Alafu wanangu mmependeza, haswa huyu mwanangu. Pendeza zaidi.
Ah mama.
Asante mama.
Yaani mwanao peke yake ndo kapendeza.
Yaani nyote wanangu, nyote mmependeza kweli. Alafu hiyo shati yako sio vile umepiga pasi.
Sasa hivi.
Naona raha mimi mwenyewe natamani mimi nibe nenda shule jamani. Eh? Haya. Kwa nini basi? Maanake saa hii saa ngapi? Saa 2.
Sasa mama, hizo pesa za break vipi?
Pesa za break ziko. Lakini Hasani nipewa malalamishi na Zuu anasema wewe ukikupa hii pesa umgawanye mwenzako. Kwa nini?
Ha mama.
Ndio mama, kaka wa yuko hivyo siku zote unipi hela wewe.
Wezuwe.
Sasa uko na peke yako.
Hasani, penda nini? Penda nini wanangu? Umesikia? Usimnyime mwenzako, hii pesa naitoa lakini ampa Zuu.
Ha mama. Wewe mpenda sana huu kuliko mimi mama.
Sio hivyo, nawapenda nyote wanangu. Sasa leo nampa hii pesa huyu Zuu aende mtagawanya huko shule. Utampa 50 yake na uchukue 50 yako.
Ndio mama. Nipe mimi basi.
Haiwezi mama.
Ah, nipe mimi ma.
Shika shika, ukifika ichenji umpe 50 yake na 50 yako. Haya, nendeni mwachelewa, nendeni toka kwenda zenu.
Asante mama. Ah, wewe angalie huyo ah.
Ah, angalia huyu mwanzo apendi mwenzake huyu.
Asante mama.
Haya, nendeni mwachelewa, nendeni.
Aya mama, bye.
Wewe nipe.
Ah,
Muache mwenzako wewe.
Nipe.
mama.
Haya, nendeni salama, mrudi salama wanangu.
Mama huyu.
Ah, haya haya haya, nendeni. Wale nao.
Mama, mama, mama.
Wewe ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa niko kule shambani namaliza ile kazi ambayo umeniambia. Nishamaliza mama, naweza kwenda shule sasa.
Haya, toka hapa wanuka. Nenda ukalime huko, umemaliza nini?
Mama, mimi ninamaliza ile kazi umenipangia, sinarauka.
Nenda zako ukalime, hujamaliza au hujamaliza?
Mama, mimi ninamaliza.
Mara moja hii umemaliza nini?
Nimemaliza kule kulima kule chini.
Umemaliza nini mara moja hii?
Haki ya Mungu nimemaliza, kama amini nenda kaangalie, nenda kaangalie.
Haki ya Mungu ya nani? Haki ya Mungu ya nani? Haki ya Mungu ya nani? Usinipandishe na usubuhi wewe. Nenda ukafanya kazi zako.
Mama, mimi ninamaliza, nataka kwenda zangu shule, wenzangu waenda shule mama.
Uende shule, ulijengwa shule na nani? Na mama yako.
Mama, mimi usipendi kunitajia mamangu mama, kafanya kitu kitambo.
Toka hapo, usiniambie maneno mengine.
Lakini mama, hivyo unavyofanya si
Nakwambia nenda zako, usikii. Unangoja nini hapa?
Karibu. Karibu mama. Karibu. Karibu kae.
Uganga kanipa bibi Banchuli.
Hodi mganga.
Karibu. Karibu. Karibu kaa mama, ongea mwenyewe.
Na matatizo mganga mimi.
Matatizo yako yote. Ongea hapa. Shika mikono miwili.
Mizimu. Mmekuja hapa. Nataka wale watoto wawe kwenye himaya yangu. Wanisikize mimi, asisikize mtu mwingine.
Mganga, nimemaliza.
Mama. Wale ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo sana. Unataka tuwafanyie nini?
Tuwaue.
Ah! Tosha. Tosha. Acha. Kilinge changu si cha kuua. Kilinge changu cha kutengeneza. Wala si kutoa maisha ya watu. Kama ni mengine sawa. Na kama ni kuwa, shika njia uende zako. Unabadilisha au unataka kuua?
Nitabadilisha mganga.
Unataka tufanye nini?
Wawe chini ya himaya yangu.
Tatizo dogo mama. Utafanya kama visaragosi tu.
Nitafanya.
Hiyo kazi yako itaisha. Hii ni dawa. Chukua! Dawa hiyo ina masharti. Hakikisha unazika mbele ya mlango wako, na uhakikishe hakuna mtu yoyote ambaye atakuona. Endapo atakuona, shauri zako. Unanisikia?
Nakusikia.
Unaweza kuweka za kulungwa. Hapa ndani mama, hapa. Unakosea. Hakikisha usitazame nyuma na usonge na mtu yoyote hadi ufike nyumbani.
Bwana Mwanyiro huyo. Kumbe uko huku ndugu yangu.
Naam, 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 naam bwana.
Salamu alaykum.
Sultan Bangladesh.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Za asubuhi ndugu yangu.
Nashukuru bwana Sultan, wafurahi bwana.
Naona mwenye unabidika kwenye ofisi yako hapa.
Bwana, unajua sasa siposhughulika hapa sasa nani atashughulika ndugu yangu bwana?
Swadakta kabisa.
Ndio kazi nategemea hii hapa.
Wewe si unajua ndio baba familia bwana.
Hapa kijijini. Siwaona hapa hakuna lolote hapa.
Sawa kabisa. Sasa unajua niko kwenye harakati zangu, lakini kuna jambo ambalo nimeliona huko Mrongondoni ndio likanifanya mpaka mpitie hapa kwako.
Nashukuru. Ofu kwako.
Huyu mwana wa Abduli yuko wapi?
Mwanangu Abduli. Yuko skuli?
Ukisikia kufeli kwa mzazi ndio huko. Yuko skuli, skuli ipi?
Kwa nini wamuuliza Abduli?
Mtoto, kwa taarifa zako ambazo we huna, nimemkuta Mrongondoni akibeba magogo ya tano. Mpigaji wa tano hapa kijijini nani kama sio wewe? Kijijini.
Mimi hapa sishughulishi mtu. Hapa mimi nafanya vitu mwenyewe, napanga mwenyewe hapa kila kitu na naniona si mimi niko peke yangu hapa.
Chanzo ni huyu mkeo.
Wasemaje?
Ni huyu mkeo. Wenzio huoa mwanamke mbusara, mwenye akili zake na heshima zake ili akusaidie kulea watoto na kukuza familia.
Hati mke wangu. Angalia.
Wewe wao watipwa tipwa, minofu minofu, ndio ikutesee watoto.
Sikiza. Angalia. Alafu mbona sikuelewe? Umekuja hapa tukamkuona vizuri. Ukanipa masuala ya Abduli. Sasa imefikia paka unanipa masuala ya mke wangu. Angalia bwana.
Sio kwamba unielewi na kuchoma na nini? Mwiba ingia.
Oh. Sasa hapo sasa umenigusa pabaya.
Pabaya wapi mzee wangu bwana, nakukumbusha tu.
Umenigusa pabaya. Angalia. Angalia. Achana na familia yangu, achana mambo ya Abduli, achana na mke wangu.
Sasa hata kama ni mkeo bwana, lakini mimi nikiona jambo baya kwa mkeo sikwambie.
Nakuonya bwana, achana na familia yangu. Achana na familia yangu, fata lako. Fata lako, achana na familia yangu tena niondokee hapa.
Ndugu yangu, kukumbushana tu.
Achana na familia yangu. Niondokee hapa ama mimi fukuze.
Kao nini bwana?
Hebu ondoka bwana. Ala.
Huyu ana akili gani huyu? Mbona niingilia ingilia sana familia yangu? Yanijua yanielewa huyu ama yanisikia huyu? Ah. Shantia nuksi sana. Mbavu mmoja kama huyu sijaona.
Nasema sikupi.
Utanipa.
Nasema sikupi.
Nimekwambia utanipa.
Nitakupa tu kwa sikupi.
Nimekwambia utanipa.
Hebu niachilie bwana. Mambo gani asubuhi asubuhi mke wangu kunipanda kichwani?
Na kupanda kichwani kwa unataka nikufanyie nini?
Mke wangu. Hivi unajisikiliza unapoongea?
Ndio najisikiliza.
Ukiangalia unachokifanya kwangu mimi ni haki hiyo?
Wataka iwe nini kama si haki?
Sikiliza mke wangu. Hii tabia ya kwamba kila kukicha nataka pesa nikafanya hiki, nataka pesa nikafanya hiki, mimi nimechoka nayo. Sasa kuanzia leo kile ulichokuwa ukiniahidi sijakiona hata kimoja.
Ina maana atakuone gorofa nalisimamisha hapa ndio ile pesa nazitumia kufanya nini ama?
Sina maana hiyo mke wangu. Wala hakuna siku yoyote ulioniahidi gorofa. Hatuelewana hata siku moja, hatutaelewana.
We kaka. Wifi. Jamani kulikoni, mbona asubuhi asubuhi makelele?
Wifi, pana lako lipi hapa?
Hata kama bwana mmezidi ndipo. Tu.
Wewe anakuhusu nini? Ya kusoma ilikushinda kuja makelele. Nenda ndani huko.
Ona maana watoto watalala asubuhi kwa ajili ya nyinyi mnagombana, si ndio?
Ah, na wewe pia unanipanda kichwani eh? Unataka kulala ulikuja kulala, si ulikuja kwa ajili ya masomo hapa? Ungekaa kule nyumbani na wazazi wako ufanye huo ujinga wako unaofanya. Andani huko.
Haya, nenda mwana kwenda.
Kaka.
Wewe na wewe ndio nielewe pesa utanipa ama?
Mimi nishamaliza maongezi mke wangu. Naomba tuheshimiane. Mimi nimesema pesa sikupi, naomba niwahi kazini.
Sawa, wewe nenda, lakini ujue ukija utajipikia mwenyewe.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali yako mzee?
Salama salama.
Nakuona una jembe na panga.
Toka shambani nimechoka sana.
Kidogo mzee. Nilikuwa na kitu nilikuwa nataka kukuuliza.
Niulize.
Watoto wako wawili mimi sijaona shule. Wamaliza mwezi sasa hivi mzee wangu. Sijui kama wana tatizo vile.
Watoto wangu wakuhusu na nini?
Ndio shule.
Hivi yani uko shule? Wangu tu ndio ambao hawafiki shule.
Ndio.
Watoto wote wanafika shule.
Ndio wanakuja shuleni, wako ndo hawajakuja, ndio maana nimekuuliza mzee wangu.
Kuna matatizo nyumbani kwangu, unaweza kunisaidia?
Kwa usifikie huko.
Bwana, achana na watoto wangu. Achana na mji wangu. Hebu niondokee hapa. Huyu mwalimu utaangalia walimu au utaangalia watoto wa watu wa nyumbani? Jinga sana.
Bake Zipora. Mambo na unkuja wewe, unkasirika wewe, umfanywaje huko tokako?
Nakumbuka wakati mke wangu alivyokufa, kaanza mahusiano na wewe ili kuleta hapa nyumbani. Uliniahidi kwamba utawatunza watoto bila kuwabagua. Lakini mpaka kufikia sasa ni kinyume na mikataba yetu tulivyowekeana.
Nani akakwambia kama nawatesa?
Yaani umekuwa mwanamke mwingine ambaye ana roho ngumu sana kama ya paka. Wakati yani hata sijui nisemeje.
Sasa lala, yeye aliyekuambia kwamba mimi natesa hawa watoto hapa ni nani?
Tena usinipande kichwani nikwambia utulie. Mimi naelewa kila kitu.
Nitamuonyesha mzee. Maana yule mwalimu ndo amesema kila kitu. Nitamuonyesha huyu mzee vizuri sana. Atanipenda mimi ndo nani? Atanijua mimi ni nani? Atanipenda. Hakuna lolote, atanipenda. Alafu yule mwalimu yule Sawa.
Oh, mama, karibu mama.
Shakaribia baba.
Naam, unaweza nielezea matatizo yako?
Matatizo yangu ni mume wangu. Mume wangu saa hii amekuja juu, hata kunisikiza kabisa.
Hayo ni matatizo madogo. Ongea na wakulongo hapo juu. Dana kimoyomoyo. Umemalize hapo. Alamusa karerego mama, nalamusa karerego.
Ah, nishamaliza.
Mama, matatizo yako yamekubaliwa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Sawa. Sasa nitakukabidhi dawa hizi.
Sawa sawa.
Dawa hizi, hii ni ya kumwaga jalalani masaa ya kuku kurudi ndani. Alafu na hii nyingine, hii utaweka katika pilo yake.
Sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Sawa. Chukua dawa hizi na hakikisha asikuone mtu. Tumeelewana?
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Sawa, unaweza ika fungu la wazee.
Alafu mganga, nitamtaja jina lake.
Na samahani kwa hilo, nilikuwa nimesahau. Hakikisha unamtaja jina lake mara tatu, kisha unaweka ile dawa. Ndani ya siku 3 zitakuwa zimepasuka na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Nyiro, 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 nataka uwe chini ya himaya yangu. Usisikize mtu yoyote, nisikize mimi. Baba yako simsikize, mama yako simsikize, watoto wako siwasikize. Nisikize mimi, nitakaloongea ni hilo hilo. Hakuna mtu mwingine atakayeongea, hakuna sauti atakayoongea ukisikiza ila ya mimi mkeo.
Ah, mama.
Naam.
Niambie za saizi.
Nzuri tu, sijui wewe.
Nyumbani kwema?
Kwema.
Ehe mama. Mbona kuna maneno yaniumiza sana roho yangu?
Maneno gani haya?
Kwani huyo mumeo ina maana hawezi kununulia wale watoto wa mke mwenzio nguo akawarembesha kama anavyorembesha hao wako? Kwa maana naona wale wa mke mwenzio wakaovyo sana, lakini wale wako na shine hata kukuliko wewe mwenyewe.
Kwa hivyo hilo ndio la kusumbua wewe, ndio limenisimamishia hapa. Yaani simama, kumbe ulikuwa unanisimamishia ujinga, uniambie. We
Wala hata si ujinga mama.
angalia hilo la kulima. Uende zako nyumbani mkapike chakula yule Bangladeshi wako amzae amfanye nini, mjaze kile choo kule. We tena usini dare.
Ah, mama.
Waongea mambo ambayo hayakuhusu kabisa. Hati wale watoto hawana nini, uliwaletea nguo wakakataa kuvaa. Nyoo!
Mama, ina maana wakosoa Mungu?
Una watoto wewe? We, nakosoa Mungu, acha Mungu hata miungu.
Hiyo ni kazi ya Mungu, na ukawa ukijua kazi ya Mungu haina makosa.
Nishakwambia wewe ziniambia kitu. Kama unasikitika sana, nenda ukazae, nijue na watoto ndo sikitike. Lakini siko kumbe unaongea mwenyewe ujijui ujitambui. Ni kula na kujaza choo pale kwenu nyumbani. We hebu niache nende zangu mie.
Haya sawa. Hodi. Wenyewe.
Oi.
Shikamoo.
Yaani wewe wakunisalimia mimi shikamoo?
Ah, tuachane nayo. Nilikuwa namuulizia Mkazarama, nimemkuta.
Ah, Mkazarama ametoka kidogo, labda urudi baadaye.
Basi sawa. Mimi natoka.
Samani dada, naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Ah, kwa kweli dada, Mimi sio mwenyeji sana hapa, ni mgeni, na kwa kweli nimetokea kukupenda.
Mbona ghafla hivi?
Nimekaa nikakuchunguza na nikaona wewe unafaa kuwa mama wa watoto wangu. Wewe una sifa nzuri sana, una kila sifa ya kuwa mke wangu.
Lakini tambua mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi, hilo hakuna tatizo, mbona nitakusubiria tu.